Kisi.
Ni mkisi?
Yeah. Lamborghini.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online? Yule yule wenu Simba Mweupe. Ungependa nite Jero kama Jero Mr. Mabrand, napendelea kunitakikana bila kwa sawa wanangu wa kweli. Ditch kama ditch, namkubali sana Facebook. Bilimaniza kile ndio kizojo kupo katika TV zetu za One Day TV Online. Ikiwa ni mara yako kwanza kuzungukia katika screen za One Day TV Online, faka kwa subscribe, kwa like na kwa comment, utakomment zaidi. Kama hapa leo tunapiga mastori na Gaidi Pilato VIP moja hiyo, au sio? Vipi kaka?
Fresh.
Unyama Au sio?
Unyama. Kabisa.
Sijui kama jina unaitwa nani vile?
Naitwa Pilato MVP.
MVP.
Eh, au
Wachana nao majina ambao unajitambulisha nayo. Una jina lingine gani kali?
Ah, mimi sina.
Hauna?
Ya, hiyo ndio natambulika nalo.
Ni hilo hilo tu.
Eh, ndio.
Ah, vipi katika upande wako wa madili, maisha, wewe waga unatoka mikoani au?
Ndio.
Unatokaga hapa unaingia mkoa gani hapa Tanzania?
Mimi naingia Dar, Ujiji pale. Mikoa mingi tu.
Ah, vipi kuhusiana na Dar? Dar ukienda Dar waga unajishughulisha na nini?
Mimi kazi kazi tu zangu nyingine nyingine tu.
Zingine zingine.
Yeah.
Kama kazi gani?
Hizo kazi. Ah, labda nifuate inbox ndio naweza nikakwambia.
Ah, kwanza tuachane kwanza na hizo, tumeona umewaka. Imegharimu shilingi ngapi kitu ambacho tulivalia hapo kwa haraka haraka tu?
Kwa hiyo nilivyo hapa.
Yeah. Danganya, mwambie watu kweli.
Ah. Achana nayo basi.
Achana nayo.
Yeah.
Unashindwa kuongea maana bei ni kali au ndo unashindwa kuongea?
Bei kali hiyo.
Bega.
Yeah.
Ah, vipi uko katika upande wa madem vipi? Hivi ungetokea mwanamke yoyote ambaye akajitokeza akakwambia nakupenda Lamborghini, vipi unalizungumziaje?
Ah. Mimi namtupa tu.
Namtupa.
Kwa sasa hivi mimi masuala mademu mimi sina.
Hauna.
Yeah, na sihitaji.
Kivipi unahitaji masuala ya mademu?
Yaani sijahitaji tu.
Kwa sababu
Ah, na sababu zangu ni mwenyewe tu.
Ah, hivi sababu zako kwanza ukaziweka public kwenye media?
Hapana.
Kwa nini?
Ah, sitaki tu.
Unajua kuna vitu ambavyo mtu anasema mimi hapo zamani nilipendwa nikatendwa.
Hapo. Rudia tena sijasikia vizuri.
Jisikie. Kwa sasa ikatokea, unaona? Sister fulani akaja, mimi nakupenda.
Ah, mimi namtema.
Unamtema.
Mimi sijahitaji mwanamke katika maisha yangu sasa hivi yani.
Unajua wanawake sasa hivi hapa kwetu mwanamke akitokea kukupenda lazima umpende. Unaweza ukapenda usipopendeka na huku unapendwa.
Ah. Namtema tu.
Vipi kusema vipi mkatokea kumpenda mwanamke?
Ah, mapenzi yanaumiza, siwezi nikapenda tena.
Mapenzi yanaumiza.
Ya, siwezi nikapenda kwa sasa hivi.
Unafikiri ukimwambia mwanamke kwamba anakuja na kupenda utamuumiza?
Ah. Akikuja akiniambia eti ananipenda.
Yeah.
Namuumiza vizuri tu kwa sababu mimi sijamhitaji. Fresh.
Mzima.
Mzima.
Ah, sasa vipi?
Safi.
Mzima? Kama Zari hivi. Unalizungumziaje?
Ah, poa tu.
Poa tu.
Yeah.
Ah, sister vipi?
Safi.
Sijui majina vile unaitwa nani?
Amina.
Amina. Ami Queen au Amina tu?
Amina tu.
Amina tu. Hivi Amina, tunakuona kwa mazingira, sijui unaweza kumzungumziaje kakaangu hapa?
Ah, kwa mimi nitafuta sana.
Namtafuta sana. Oh, bro, jibane kidogo naye hapo, muelekezane mazingira, mwambie ukweli wako. Si unajua tena.
Mimi kwa nimetoka kumpenda.
Unatokea kumpenda. Unalizungumziaje ile? Kama Zari. Eh? Lamborghini.
Yaani hapo mimi dada yangu sikudanganyi tu. Mimi sikuhitaji.
Kwa nini sasa nihitaji?
Sijakupenda tu.
Kwani hili jambo linaingiliana, inaingilianaje hapo? Kwa sababu gani? Sister ametokea amekwambia mimi mwanangu nimekuelewa. Unajua 1 2 3 nini?
Ah, sasa hapo. Labda yeye angetafuta tu mwingine wake, lakini mimi kwangu mimi ni X kabisa.
Sister unalizungumziaje?
Hapana, kwa kweli siwezi tafuta mwingine, mimi nampenda yeye.
Unasikia?
Namsikia lakini mimi sasa yangu utanisamea tu.
Kwa nini?
Yaani mimi katika mapenzi Nimeumizwa sana, ndio maana sitaki kuingia. Yaani utanisamea tu sana tu.
Kwa nini sasa nani ambaye aliyekuumiza?
Na msichana mmoja nilimpenda sana. Yaani tukapendana lakini alivyonifanyia sasa ni story ndefu sana.
Mimi nitakupenda.
Ah, mimi sasa siwezi nikakupenda sister yangu, utanisamea tu.
Mimi ningetaka muoneshe kitu ambacho kipo reality, kama kitu ambacho kweli kama unampenda, muoneshe uhakika kabisa, mwelekeze hivi kijana vipi? Wewe Yesu ushawahi kupenda?
Shawahi.
Vipi? Wewe useme tu kwamba uwezo ukakubali kumuumiza nafsi ya mtu ambaye anaumia katika mapenzi.
Ndio, lakini kwa sasa hivi mimi sipo huko.
Kwa nini?
Yaani sababu zangu mwenyewe tu.
Unajua sister, mtoto watu ametoka kule, amekuona, amemwona Lamborghini, eh? Amedamshi, afu sister anakuelewa tu kwa muda mrefu, afu unajua mtoto wa watu huyu akija akafa, sitaki gesi.
Atajijua mwenyewe tu kwa mimi nishamwambia mimi simuhitaji, simpendi.
Sister, Lamborghini amesema kwamba hakupendi. Kwa katika upande wako moyo unajisikiaje?
Ah, maana mimi naumia sana.
Unaumia sana.
Mm.
Ah, vipi ikatokea Lamborghini akakujibu mimi nakupenda, utajisikiaje?
Ah, lakini hamna. Mimi nampenda yeye tu.
Unampenda yeye.
Mm.
Basi kama unampenda, ningeomba tendo moja tu, mkisi.
Mkisi?
Ya, mkisi. Ili tupate hakika kweli Lamborghini anapendwa. Mkisi.
Mm.
Najua kwenye kisi hatokataa. Mkisi na uhakika. Mkisi.
Ni mkisi?
Ya. Lamborghini.
Nimeamini.
Sasa kwa nini unajiweka mgumu?
Ah, sababu mimi nilikuwa nampima tu sister kama nione kama anakupendwa kweli au vipi.
Kwa nini unamjaribu?
Yeah.
Sister, kwa upande wako na wewe?
Ah, nafurahi sana.
Umefurahi sana.
Mm.
Hivi ukiwa katika mahusiano naye unapendelea Lamborghini anakufanyia jambo gani wewe ili unajisikia furaha?
Napenda wewe unaniamini. Maana wewe unanipenda kabisa.
Anakupenda.
Mm.
Vipi Lamborghini anakuambia mimi nataka tutoke, mimi na tukaenda beach, tukaenjoy vipi?
Ah, nitafurahi sana.
Nafurahi sana.
Mm.
Lamborghini, unapendaga nini ukiwa na mwanamke wako ambaye anakupenda, wewe unampenda, unapendaga nini ili uwe naye karibu?
Napenda tu tunatoka out sana mimi naye, yaani nitakachomwambia naye afanye.
Awe anafanya.
Bali, of course.
Vipi katika upande wa kuaminiana? Unamwamini demu wako, unamwamini demu wako?
Ah, mimi namwamini.
Unamwamini?
Yeah.
Kama hapo serious amekuonyesha uhakika kweli anakupenda, amekuonyesha mpaka na vitendo. Kwa hiyo unalizungumziaje?
Hapo of course hapo mambo hapo medamshi yani.
Medamshi.
Yeah, good.
Lamborghini, demu akikuomba laki nataka asuko, una ile unalichukuliaje?
Laki.
Yeah.
Namgei tu.
Namgei.
Sina hela.
Sikwako chai hela, sio?
Yeah. Of course.
Twende kwa bimdada. Sister, Lamborghini amezungumzia kwamba wewe amekuelewa, amedamsha, amekuelewa. Yani hivi kuna jinsi gani unajisikia kwenye moyo wako kusikia Lamborghini mara alikuwa amesema mimi sikupendi, sasa hivi amekwambia mimi nakupenda, kwa upande wa moyo wako unajisikiaje?
Furaha sana.
Furaha sana.
Mm.
Ah, vipi Lamborghini akatokea akabadili mawazo, utajisikiaje?
Ah, nitajiua.
Najua.
Mm.
Kwa hiyo jambo mmetokea kama emergency, amekwambia nakupenda afu tena aje tena abadili, ah mimi sikupendi. Ah, yani linaingiliaje kwenye akili yako?
Ah, nitakufa na mawazo.
Utafara mawazo.
Eh.
Lamborghini amesema ana uwezo wa kutoka kokote kule. Lamborghini amesema ana uwezo wa kutoka kokote kule kwa ambapo unapojisikia kutoka wewe. Kwa vipi unaonaje leo mkachomoka mkaenda mkale bata?
Ah, ni sawa.
Ni sawa.
Mm.
Lamborghini, neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes TV na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Ah, mimi hapo mimi nawapenda, abidi wazidi tu kufuatilia TV ya One Day. Of course nawapenda sana mashabiki. Asante.
Ah, twende kwa Sister Amina. Amina Mita Ami Queen. Ah, neno la mwisho katika mashabiki wa One Day na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi nawapenda sana.
Napenda sana.
Mm.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Yule yule ni Simba Mweupe kipenda nita Jero kama Jero kipenda nita msema brand pendelea kunitagitana bila kwa sawa wanangu kwa kweli dichi kama jicha mkubali sana Facebook. Bila kila mwekezaji wakubwa katika TV zetu One Day TV Online. Faka subscribe, like na comment umechisha zaidi.
One Day Yes TV Online. Sisi.